Ya mpira. Matokeo ya mpira. Tunaamini mashabiki siku zote tunapokuja uwanjani tunakuja na tukio moja kuona timu yetu inafanyaje? Inashinda. Lakini ikitokea kufungwa na ikitokea kusuluhu, this is football. Mimi naamini tulichokipata katika uwanja wa Chamazi Complex ni moja ya matokeo ambayo ya mpira.
Sawa. Tumeona timu imecheza mcheza vizuri. Mwalimu alianza na striker John Bocco, baadaye akafanya mabadiliko amuingiza Jean Baleke. Ni kama Benchika bado yupo kwenye operation ya kutafuta kikosi chake cha kwanza kwa namna unavyomtazama.
Mimi nafikiri kwamba mwalimu anajaribu kuangalia, anajaribu kumpa nafasi kila mchezaji, na nyinyi ndo muda mwingi waandishi mlisema kwamba hakuna rotation katika klabu ya Simba. Mwalimu amekuja muda si mrefu, anajaribu kuna kila mchezaji kumpa nafasi yake. Mimi naamini ni jambo jema, ni jambo la kitaalamu, kwa sababu ukiangalia performance ya Simba haikuwa chini kama jinsi ambavyo baadhi ya watu walivyozungumza. Kikubwa ni matokeo ya mpira, vijana wamecheza vizuri, wamepambana jasho na damu, lakini tunachoamini siku zote kuna muda mwingine mpira una matokeo ya nini? Ya kikatili. Leo tumeona namna ambavyo Simba performance yake ilivyokuwa, wamepambana vijana, mwisho wa siku tumepata point moja. This is football. Ligi ni marathon, ligi ni mbio ndefu. Leo ndio kwanza tunacheza mechi ya 9. Mimi naamini jambo la kupambana kuendelea ubingwa bado liko pale pale. Kikubwa tunakwenda sasa hivi kwenye Mapinduzi Cup, tutarudi kujipanga kuangalia namna ambavyo kufanya vizuri katika mashindano ya NBC.
Siku mbili hizi kwa Simba zimekuwa kama mwaka kwa zile kwa kashikashi ambazo zinazoendelea. Chama kasimamishwa, lakini leo tumesikia balaa jingine la General Moses Phiri kwamba ameomba kuvunja mkataba na klabu ya Simba kwa kuwa hapati nafasi ya kucheza. Hichi kipindi Kisugu nakizungumziaje, lakini pia unazungumzia kuhusiana na sekeseke la klabu yenu?
Ni ngumu sana kujibu habari za management. Swala la Phiri kaomba barua kuondoka, swala la nani kasimamishwa, ni swala ambalo la kitaaluma sana, ni swala ambalo linabaki katika management ya Simba. Mimi nafikiri tuwe na subira. Kama kweli Phiri ameomba, Simba watazungumza. Kama kweli sijui Chama imekuaje, Simba washazungumza. Mimi nafikiri sio wakati wa kujadili. Kubwa tuzungumzie mechi ya Simba na KMC. Simba wamepata suluhu dhidi ya KMC. Lakini waandishi, kuna muda lazima tuzungumze ukweli. Niliwahi kuyazungumza haya, nitaendelea kuyasema. Nitawaambia wana Simba, baadhi yao najua walinibeza kucheza uwanja wa Chamazi Complex. Bora Simba tukacheze Malawi, bora Simba tukacheze Zambia. Yale maneno watu walikuwa wanadhania labda mimi naota. Mimi ni mtu mzima. Nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam. Najua usiku unaendaje, najua mchana unaendaje. Tutaendelea sana kuwalalamikia watu, tutaendelea sana kuonyesha watu vidole. Waandishi wa habari mlikuwa mashahidi wakati ya maneno nazungumza. Baadhi ya watu walikuwa wananibeza, lakini leo wamekuja kushuhudia kilichotokea Chamazi Complex hapa. Jana Simba hapa ilikuwa inacheza na Yanga under 20. Katika mashabiki wa Simba wa kwanza kufika ni mimi. Mimi nafika nakuta Dar es Salaam Afrika wamefanyaje? Wameshafika. Lakini hakuna mshabiki wa Simba, mwanachama wa Simba au mtu yoyote wa Simba aliyeruhusiwa kuingia ndani ya nini? Ndani ya uwanja, si ndio? Kuna vitu vya ajabu kwenye uwanja vinafanyika. Mimi nitaendelea kusema. Wakiamua kunichukia waendelee kunichukia, lakini ukweli unafanyaje? Unaonekana. Niliwahi kusema na mechi ya Power Dynamo, kuna baadhi ya watu walibeza, lakini mwisho wa siku matokeo walifanyaje? Waliyaona. Leo wamekuja kurudia tena kuyaona matokeo na nani? Na KMC. Niwaambie wana Simba, kuna jambo natakiwa tujiongeze juu ya uwanja wa Azam Complex.
Lakini kikanuni leo wao ulikuwa ni mgeni, mwenyeji ni KMC ndo mwenye mchezo wake.
Sijasema kana kwamba uwanja huu Simba anatakiwa kwa mwenyeji. Simba awe mwenyeji, Simba awe mgeni. Mtazamo wa kwangu mimi nasema Simba ni bora aweze kucheza Malawi au Zambia, lakini uwanja wa Chamazi ni mgumu kwetu. Kuna watu wa kunielewa walizania labda ugumu unaozungumzia, labda pichi haiko vizuri. Pichi iko vizuri, iko sawa sawa, wachezaji wana enjoy, lakini wakubwa waliosoma Cuba wananielewa kwamba uwanja wa Azam mara nyingi ni mgumu. Niliwahi kusema kama nilivyosema awali na nitaendelea kusema, wanaendelea kunibeza naendelea kufanyaje? Kubeza, lakini ukweli ndio huo.
Ugumu wake uko wapi? Huo uwanja, uelewe ugumu wake uko wapi kwa Simba? Kwa nini sio kwa zingine?
Siwezi kujibu tena, nimeshajibu, nimesema waliosoma Cuba wamenielewa. Mjomba, umesoma wapi? Mkugilo? Au hujasoma Cuba? Nimesema waliosoma Cuba wamefanyaje? Wamenielewa.
Kisugu, ukitazama Simba yako, Faisal pale anaingia?
No comment.
Lakini mnahitaji kuwa na mchezaji mwenye kaliba ya Faisal.
No comment. Ni jambo la kitaalamu, mwalimu ataamua nani atoke, nani aingie.